يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد.
Kwa mara nyingine tena nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Africa TV tukamilishe kipindi chetu, na kama ndio kwanza unafungua television yako, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo tunazungumzia wazazi. Shekhe, karibu tena baada ya mapumziko.
Asante, asante sana.
Nafikiri kabla tuja na mapumziko tulikuwa tunajaribu kuyataja yale mambo ambayo lau kama mtu atayafanya basi atakuwa ameingia katika kuwadharau na kuwadhalilisha wazazi wawili, kwamba ameingiza mtu moja kwa moja katika masala ya madhambi. Nafikiri tuyakamilishe hayo, alafu baadaye tuangalie njia sasa za kufanya ili mtu aweze kuwatenda wema wazazi wawili.
Naam. Kwanza tulikuwa tuna kisa kile cha Abdallah, yani kuonyesha thamani ya wazazi kwa wenzetu, yani tukizungumzia kipengele cha kuwatenga wazazi eti kwa sababu pengine wanafanya maasi. Kwamba inafikia mtu ana msimamo mkali sana katika dini, mtu sijui anajiita nani sijui, kwa hiyo hataki kumuona mzazi wake, sababu mzazi wake khurafi, mzazi wake sijui anasoma maulidi, mzazi wake sijui anafanya khitma, kwa hiyo hamtaki kumuona, anafanya bid'a. Yani watu wafahamu kwamba haya yote ni mambo ambayo mzazi anatakiwa kupewa nasaha na sio kutengwa. Mzazi hatengwi kwa lolote, hata kwa shirki. Mzazi anafanya shirki lakini bado huruhusiwi kumtenga.
Tutakiwe tu kule kumsaidia katika kufanya shiriki yake.
Kumsaidia, tusimsaidie katika shiriki yake, lakini bado wema wa mzazi unaendelea kama kawaida. Ndio tunatoa mfano Abdallah ibn Abdallah bin Salul, kwamba alifikia hatua kumwambia Mtume, kama ni babangu kuuawa, naomba nimuue mwenyewe, asiuawe na mtu mwingine, nisije nikamuona mtu aliyemuua baba yangu. Hakusema kwamba huyu kafiri tuliuawe tu, ni mzazi. Na bado Abdallah alikuwa akimfanyia wema baba yake kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mwisho Abdallah bin Saluli siku alipofariki, Abdallah bin Abdallah bin Saluli alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mtume, Mtume, naomba kanzu yako nikamkafinie baba yangu. Hakuna kuona kwamba jitu limekufa kafiri hili nini. Bado Abdallah anamfanyia wema baba yake, pamoja na kumjua kwamba baba yake amekufa kafiri, anamfanyia wema mpaka kwenda kumwomba. Na Mtume kuonyesha kwamba anaunga mkono wema huu wa Abdallah, Mtume alitoa kanzu yake akampa Abdallah kwenda kumkafinia babake. Sasa Waislamu hasa vijana hawa, vijana wa harakati, vijana wenye mwamko wa kidini sasa hivi ni jambo zuri, jambo linatia moyo, lakini mwamko wa kidini upelekwe kwa misingi yake, tusipetuke mipaka. Mzazi ana nafasi yake, ilindwe nafasi yake, hata kama una msimamo gani katika dini. Kuta mzazi, kuna watu wengine wana mtihani Sheikh. Mtu kuta kijana mzuri amesimama katika dini vizuri, lakini anakuta afika nyumbani baba yake pengine hana ndoa, baba yake anazini, au wakati mwingine la samaha Allah hata mama wakati mwingine. Sasa ukawa sasa mtukana mama yako, piga wengine wanachapa mpaka mama zao. Jamani, hatutakiwi kufika huko. Kaa na mama yako, zungumza naye. Huyu ni mama yako mzazi, anaenda motoni huyu. Kaa naye, zungumza naye kwa maneno mazuri kama tulivyotangulia kusema. Mpe nasaha na usimfanyie haraka, mpe nasaha taratibu taratibu, fanyie mambo mazuri, labda ya mambo mazuri pamoja na nasaha zako vitamshawishi aweze kubadilika. Na wazazi ni wepesi wa kubadilika kama tutakuwa tuko serious kuwapa nasaha kwa njia nzuri. Lakini katika mambo ambayo hayafai kufanywa na mtu kuwafanyia wazazi wake ni kumtanguliza mtu mwingine kwa wema juu ya wazazi wako.
Sasa kivipi Sheikh, yani
Yaani kuna mtu wewe unamtanguliza zaidi kumfanyia wema kuliko wazazi wako. Na hii mifano ipo mingi sana. Yaani mara nyingi jambo hili likizungumzwa, mtu wa kwanza anayetokeza ni mke. Kwamba kuna watu wengine wanatanguliza sana wake zao kuliko wazazi wao. Hii nayo ni katika uququl walidain, ni kuwaudhi wazazi, ni kutowatendea haki wazazi. Na hapa mara nyingi huwa mimi napenda kuwakumbusha Waislamu na wanadamu kwa ujumla kwamba yale mambo tunayozungumza, haki za wanawake, haki za wanawake, haki za watoto ni sawa, lakini huyu mwenye watoto, huyu mwenye mke ambaye sasa zinaangaliwa haki za watoto wake na wake zake kwake, huyu ana wazazi. Huyu kabla hajakuwa mzazi alizaliwa, Na kama asingelelewa na wale wazazi wake wakapata shida mpaka wakamkuza akafikia, asingeweza kuwa mzazi na wala asingeweza kuwa mume wa mtu. Sasa sidhani kwamba kuna eti haki za watoto hawa na haki za mke zinakuwa juu ya haki za wazazi. Ni jambo ambalo kiakili tu halikubaliki. Ila tu Uislamu unasema hawezi kudhulumiwa mtu. Uislamu hakubali kudhulumiwa mtu. Mtoto ana haki yake asidhulumiwe, mke ana haki yake asidhulumiwe, na wazazi wana haki yao wasidhulumiwe.
Na utaenda kukuta hizi sheria shekhe zinazotungwa ni sheria ambazo zina mapungufu makubwa sana.
Ndio.
Ikiwa kwamba huku unamzungumzia kuna haki za watoto, kuna haki za mke, mbona izungumzie na haki za wazazi? Kukawa kuna harakati hasa kutetea wazazi. Wazazi wananyanyasika, wazazi wanadhalilika na wana watoto wao. Hivi mtu wakati mwingine aweze kujiulizia tu yeye mwenyewe tu afikirie kitu chake. Wewe utengeneze, shughuli, achana na kuzaa, tengeneza tu kitu chako, halafu aje mtu mwingine ataka kukimiliki kile kitu 100%, wewe ajisikiaje? Hali kadhalika kirudishe nyuma, mtoto wako umzae, halafu anufaike mtu mwingine, wewe ambaye umenani kule yule mtoto usinufaike. Gari waitengeneza, umenunua gari, wataka unufaike na ile gari ikupeleke mahala fulani, mgombani, gari yako hii bana, mambo ya kuingiliana bana sitaki.
Na mtu mwingine akiifanyia kwake mtagombana. Mtoto.
Mbona huyu naye umwangalie kwamba huyu ana aliyemzaa? Yaani huyu mzazi asinufaike na mtoto wake ambaye ndio mwenyewe aliyemtoa. Yaani kuna vitu vingine, yani hawa wanaojiita wanaharakati,
Sheria ambazo zimetungwa na wanadamu, Sheikh Abdallah, sheria zikitungwa na wanadamu lazima mapungufu.
hawa wanaharakati wanaojiita sijui harakati za haki za binadamu, ni watu ambao kwamba wamejengwa katika upande wa kisheitani zaidi kuliko upande wa kimungu. Maanake kama mtu anafikiria na utakuja kufikia wakati huo
Alafu nyewe jifikirie, wana watoto na wao. Jifikirie kwamba mimi, wewe mtoto wako sasa hivi ambaye unahangaika kwenda kutafuta shule, mara umetafuta shule hii haifai, mara sijui ukifika mwisho wa mwaka unahangaika ada, mtoto wangu nataka asome, sijui nitapata wapi ada, jamani mambo yamekuwa mengi. Halafu huyu kesho eti hajaambiwa kwamba mke wake ana haki kubwa zaidi kuliko wewe uliohangaika.
kuliko wewe uliyemjenga katika hali hii.
Kweli inaingia kwenye akili. Wewe mwanaharakati unayetetea haki za wanawake, kweli wewe unakubaliana na hilo jambo? Sasa hatusemi kwamba wanawake hawana haki kwa waume zao, lakini ni kweli yale maneno wanayosema kwamba mke wake kapata shida naye kweli.
Maanake kitu cha ajabu, wamepata shida wapi?
Wapi?
Na wamekuja hawa wakaoana, huyu ni mtu mzima, huyu ni mtu mzima, shida wapi?
Huyu mtu mzima wamekutana kwenye raha, hawa wasema wamekutana kwenye shida.
Huyu aliyechukuliwa na mama yake, si ndio tuseme alikuwa amepata shida sana? Maanake alimweka tumboni, akamzaa, akaanza gari ikipita mbio, mtoto wake sija kananio, sijui kitu kibaya. Kumbe huyu hajapata naye shida. Sasa hapata naye shida, wamejenga wote. Kujenga kungekuja kama asingekuwa mtu ana afya kamili. Yaani shekhe, inabidi kufanyike juhudi za makusudi, ima hawa kuelimishwa.
Allahu musta'an. Naam.
Mimi nina imani kwamba hawa wanajua, ni wachache sana ambao hawajui waliomo ndani ya hizi harakati za kutetea sio haki za binadamu, wanajua, lakini wana malengo.
Wanafahamu, wanafahamu wana watoto na wao.
Yaani huku nyuma huku kuna kitu fulani ndio kinachowaongoza kuweza kufanya vile, lakini kwa uhalisia sasa wale wachache ambao wanawateka katika fikra hizi, inabidi tuweke wazi hivi vitu, viwekwe wazi kwamba hawa watu si kweli.
Kinawasukuma.
Piga picha wewe mwenyewe ununue gari yako alafu limfaidishe mtu mwingine, wewe huo unufaiki na chochote. Wanunua, umelinunua gari lako, umelitengeneza, labda umeliweka vizuri, mpaka mwishoni aja kidume chengine, mazao ya ile gari yote yati yeye mfukoni. Wewe utajisikiaje? Sasa hii ni gari ambayo labda gari ukuipakata mathalan, wewe ukufungua ukamwagikiwa na oili, ni fundi tu umemuita akafanya. Je, huyu mtoto ambaye ulimpakata kakukojolea, kakunyea, vitu vya ajabu kabisa kakufanyia. Wakati mwingine watoto wanafanya vitu hata hujawahi mpaka vinatia aibu mbele za watu. Basi huyu nisiwe na haki naye, mzazi asiwe na haki na huyu mtoto.
Subhanallah.
Wewe ule mkutana juzi, mmekutana form 6, wametoka mbali.
Mlikutana huko toka mbali ya wapi? Sheikh Abdallah, tumalizia ya mambo.
Labda
Moja katika mambo ambayo ni uququl walidain, ni kuwaudhi wazazi wawili, ni kutowatembelea wazazi wawili na kutowaulizia au kuchelewa kufanya hivyo. Yaani mzazi huendi kumtembelea au unachelewa kwenda kumtembelea, au kama uko mbali naye mzazi humuulizii au unachelewa kufanya hivyo.
Humjulii hali.
Subhanallah, bado kutoka hapa kapiga simu. Haya ni mambo wallahi, yani tuna Yanapita katika maisha yetu. Yaani unaweza ukajikuta mtu umejisahau, miezi miwili imepita hujamuulizia, hasa sisi tunaoishi mbali na wazazi wetu. Na wale wanaoishi karibu, mtu anaweza akakaa siku mbili tatu akitoka chomoka enda zake baharini, mama yake wala hajui amelala vipi wala ameamka vipi. Sasa ni vitu ambavyo kusema kweli tunatakiwa tuwe makini navyo vitu. Tujue, yani mtu ujue kimoja kimoja katika mambo ya kutaamali na wazazi wako wawili. Naona unaniangalia vibaya vibaya, inaonekana muda.
Na muda nao umeshakwenda.
Katika mambo mabaya kwa wazazi wawili ni kuwaangalia kwa jicho la dharau. Ile mama amekuambia neno ukamwangalia, ile wanaita shadhar. Unamwangalia yani
Na muangalie juu chini chini juu.
na hasa kina dada ndio wana tabia hiyo. Yaani wasichana kwa mama zao hata sisi inakuwaje bwana? Yaani ndio wanakuwa na tabia ya ajabu kwa mama zao kuliko sisi wanaume.
Mtu anaweza kwenda akamwangalia mama yake juu chini, mwanamke huyu, halafu na hata wakati mwingine asimseme, akamwangalia tu hivi juu chini chini juu, alafu akaenda zake.
Akamwangalia tu afa akaondoka zake.
Kwa maana umemdharau kushinda kitu chengine chochote, kama vile umemfanya ni mdudu ama nini.
Mdudu yani ukishamwangalia mzazi kwa dharau basi tayari wewe umeshamkosea mzazi. Yaani inabidi lazima urekebishe hiyo hali. Jambo la mwisho ni kusababisha wazazi kutukanwa. Jambo moja baya sana, na Mtume alivyosema masahaba walistuka, kwa sababu Mtume alisema mtu kumtukana katika madhambi makubwa ni mtu kuwatukana wazazi wake. Wakauliza, mtu atatukana vipi wazazi wake? Angalia wenzetu jinsi walivyokuwa. Mtu anashangaa sasa hivi kusema mtu kumtukana mzazi, hakuna mtu anashangaa. Wazazi wangapi washatukana na watoto wao live.
Tena moja kwa moja
Mtume akasema akusababisha, yani wewe unapomtukana mtu mzazi wa mtu, yule mwingine naye akamtukana mzazi wako, maana yake wewe umesababisha mzazi wako kutukana, maana yake kama umemtukana mzazi wako, sembuse kumtolea matusi mzazi direct.
wewe umemtukana mzazi wako.
Sasa haya ni mambo ambayo kusema kweli watu wanatakiwa wayaangalie sana katika kuishi na wazazi wawili. Kwa kusema kweli hatuwezi kuyaeleza sisi mambo yote yanahusu wazazi wawili, lakini kama ulivyosema neno ihsan, wema kwa wazazi, hebu mtu kila anapotembea aliweke mbele ya macho yake. Kila anachokiona ni chema kwa wazazi anatakiwa awafanyie, na kila ambacho anahisi kwamba hiki kitu ni kibaya asiwafanyie wazazi.
Mimi nafikiri jazakallahu khairi shekhe, umetuweka wazi. Maanake sasa hivi kila mtazamaji wetu atakuwa anajua uhalisia wa kuwatenda wema wazazi wawili, na hasa katika hivi vipengele viwili vya mwisho hivi, kuwaangalia vibaya na vile vile kusababisha kuwatukana.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nikushukuru sana kwa sababu wakati ni ukuta, tuishie hapo shekhe.
Naam. Inshallah. Ndio. Inshallah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kufikia hapo kipindi chetu kwa leo hakina la ziada, na kusihi inshallah tukutane kipindi kijacho, na vile vile endelea kuitazama Africa TV. Wabillahi tawfiq. Shekhe, asante sana.
Allah barik fikum. Shukran jazakallahu khair.
Jazakallahu khair.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟ كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟